Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kupata pigo kubwa baada ya utawala wake Rais William Samoei Ruto wa Kenya Kwanza kupiga marufuku kampuni yake ya Brookside ya maziwa ambayo ipo nchini Uganda kuuza bidhaa hizi muhimu kuja nchini Kenya. Kulingana na chapisho ambalo liliweza kutolewa na gazeti ya Taifa Leo hapa nchini mnamo siku ya Jumanne tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2023, utawala wake Rais William Samoei Ruto umeweza kufungia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuniradhi pamoja na kampuni yake ya Brookside ambayo anamiliki kutouza maziwa ya ng'ombe kuja humu nchini. Hatua ya utawala wake Rais William Samoei Ruto kuweza kumfungia Uhuru Kenyatta soko la maziwa kuja nchini na kuja kipindi serikali yake Ruto ipo mbioni kuweza kufungia bidhaa zote ambazo zinatoka nchini Uganda kwa bei rahisi na kuja kuuzwa hapa nchini kwa bei ghali mno. Maswali ambayo yanazidi kutembea na kuweza kutokota katika mitandao ya kijamii kutoka miongoni mwa Wakenya ni kwa sababu ipi ambayo imeweza kuchochea Rais William Samoei Ruto kuweza kufunga biashara za rafiki yake wa muda mrefu ambaye ni rais wa zamani Uhuru Kenyatta, biashara za maziwa. Mamlaka ya kudhibiti maziwa nchini Uganda ya DDA imeweza kuthibitisha kuwa serikali ya Ruto imeanza kukataa kutoa kibali cha baadhi ya maziwa ya Uganda kutoka kwa kampuni yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ya Brookside kuweza kuingia hapa nchini na kuweza kupata soko kutoka kwa Wakenya. Mpenzi mtazamaji, nauliza je, wazo lako ni lipi baada ya utawala wake Rais William Samoei Ruto kuweza kufungia kampuni yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutoka nchini Uganda kupata soko hapa nchini la kuweza kuuza maziwa?